Habari wapendwa, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Leo tutapika makaroni ya nyama. Nitaanza kwa kuweka maji kwenye sufuria, na maji yakishapata moto kidogo nitaweka chumvi pamoja na mafuta ya kupikia kijiko kimoja cha chakula. Nitachanganya, alafu nitaacha maji yachemke vizuri. Maji yakichemka nitaweka makaroni na nimetumia gramu 500 na nitapika kwa dakika 8 tu kwa sababu sitaki makaroni yaive sana, nataka yaive saizi ya kati. Na hapa baada ya dakika 8 makaroni yapo tayari. Yakiiva saizi ya kati yanakuwa vizuri sana, maana baadaye tena utakuja kuchanganyia kwenye rojo ya nyama, kwa hiyo kwenye kukoroga koroga yasivunjike vunjike. Kwa hiyo hapa tayari nitachuja maji ambayo nimepikia kuchemshia, na maji wakati unaweka kuchemshia makaroni hakikisha yanafunika makaroni yako. Yaani yale makaroni ukiyaweka kwenye sufuria yafunikwe na maji kidogo. Baada ya kuchuja nitaweka kijiko kimoja cha siagi cha chakula. Pia unaweza ukatumia mafuta ya kupikia ukanyunyiza ili kusudi makaroni yako yasishikane au maji ya uvuguvugu. Baada ya makaroni kuiva kwenye sufuria jikoni, nitaweka kiasi kidogo tu cha mafuta tena, nitaacha chemke. Baada ya kuchemka, hapa nishaanza kuweka vitunguu na nilitumia vitunguu maji saizi ya kati viwili. Nitavichanganya tu na sitaviacha viive kwa sababu nataka niweke nyama, vitunguu vikiwa bado vibichi. Nikaange nyama kwenye mafuta, kwa hiyo mpaka nyama ikafikia kile kiwango unachotaka ijikaange na vitunguu vyangu vitakuwa vimelainika. Na kwenye kupika makaroni huwa napendelea kukata nyama zikiwa ndogo kama hivyo, na kama upendi saizi hiyo unaweza kukata saizi ambayo unataka wewe. Na nyama ambayo nimeweka nilikuwa tayari nimeshaipika ikaiva vizuri. Baada ya vitunguu kulainika, nitaweka kijiko kimoja cha chakula kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Nitachanganya vizuri. Nitaweka pia haladari kijiko cha chai, nitachanganya. Kama hauna si lazima uweke. Hapa sasa nimeikaanga nyama ambavyo nilikuwa nataka. Nitaweka nyanya. Nimetumia nyanya hizi za kawaida za sokoni, na unaweza ukatumia nyanya ya mkebe, ni sawa pia. Nitachanganya alafu nitaacha mpaka nyanya iive. Kwenye upande wa viungo navyoweka, kama haupendelei, maana si wote wanapenda viungo, unaweza usiweke, na kama unapenda zaidi unaweza ukaweka viungo zaidi. Baada ya nyanya kuiva, nitaweka kijiko cha chai pilipili manga pamoja na currypowder kijiko kimoja cha chakula. Nitachanganya. Nitaweka pia vijiko 2 vya chakula sosi ya soya au soya sauce. Nitachanganya pia. Kisha nitamalizia na kuweka hoho, na nimetumia hoho moja kubwa. Nitachanganya vizuri na nitaiacha kwa dakika 1 tu kwa sababu sitaki hoho ilainike sana. Hapa baada ya dakika 1 nilianza kuweka makaroni. Kipande ambacho naanza kuweka kijaonekana kwa sababu nilipata shida kwenye kurekodi, ni kwa kila nikirekodi inajikata. Kwa hiyo baada ya kuacha hoho dakika 1 nikaweka makaroni na kisha nitachanganya vizuri ili ichanganyike vizuri kwenye rojo ya nyama. Wakati unapika rojo yako ya nyama isikauke sana. Kisha nimechanganya vizuri kabisa mpaka rojo yote imekolea kwenye makaroni. Na baada ya kuchanganya hivyo makaroni yatakuwa yapo tayari. Usisahau kulike video hii, comment hapo chini unaandaaje. Mpaka wakati mwingine, bye bye.